Jambo Niki, kama ulivyosema, ni kongamano la 23 la mawakili kutoka mataifa sita katika sehemu ya Afrika Mashariki barani Afrika, ambapo zaidi ya mawakili 500 wamejumuika katika kongamano hili ambalo limeanza rasmi hii leo na litamatika katika hadi siku ya Jumamosi. Na masuala mengi ambayo yanazungumziwa hii leo katika kongamano hili ni masuala kuhusiana na biashara, masuala kuhusiana na jinsia, na vile vile masuala kuhusiana na vijana. Na imebainika kuwa labda kuna changamoto chungu nzima kulingana na labda uwekezaji katika mataifa haya sita, pale ambapo wanasema kuwa labda soko la Afrika Mashariki limekuwa vigumu sana kuwekeza kwa baadhi ya wawekezaji na haswa katika sekta ya mawakili, kwani pesa zinazozunguka au almaarufu GDP ni bilioni 147 pekee. Na labda bila kuongea kupoteza nafasi yoyote, tutajiunga na Hannington Amol ambaye ni afisa mkuu wa mawakili wa Africa Mashariki ambaye atatupa tu labda taswira yale mambo ambayo wanaenda kuzungumzia hii leo, na vile vile changamoto inayozidi kukumba mataifa ya Africa Mashariki kuhusiana na ile sekta ya mawakili. Karibu katika studio zetu za KTN News.
Asante.
Naam, labda kando na changamoto hiyo kuwa mataifa haya ni sita pekee na labda pesa inazozunguka katika mataifa haya au GDP ni chache mno, hivyo inakuwa vigumu labda kwa wanasheria au mawakili wengi kujihusisha sana katika mataifa haya. Je, kuna changamoto zingine ambazo mnapata?
Asante sana. Kwa kweli tunao changamoto nzima katika eneo hili la Africa Mashariki. Tuna uwezo mkubwa sana kulingana na uwezo wa kiuchumi, na ukitazama kwa hivi sasa pande nyingi duniani, tazama kule Marekani, Umoja wa Ulaya, wanatazama na wanazidi kufanya kuwekeza huku kwetu. Ni kumaanisha kwamba tunao uwezo mkubwa, labda hatujatumia nafasi tuliyo nayo vyema. Changamoto kubwa tuliyo nayo katika Africa Mashariki, eneo la uchumi, ni kwamba umoja wetu bado haujaimarika. Bado kuna changamoto. Mfanyi biashara kutoka Tanzania kwa mfano, akijaribu kuleta bidhaa zake nchini Kenya, ama Mkenya vile vile kujaribu kuvuka mpaka kuelekea Tanzania, kuna bado changamoto sana. Utapata mambo za ushuru, utapata mambo za polisi kuzuiliwa na changamoto kadhalika. Na kama wanachama wanasheria katika eneo la Africa Mashariki, ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunasaidia serikali zetu pamoja na wananchi katika eneo hili kuhakikisha kwamba changamoto haya tumeyapitia na kuhakikisha kwamba tumejenga, tumekuza uchumi yetu.
Naam, vile vile imebainika kuwa ni mataifa sita na mataifa sita haya yana sheria tofauti. Hivyo labda itakuwa vigumu sana kwa mawakili kutoka nchi jirani ya Uganda aidha kuwakilisha mwekezaji katika taifa la Kenya au taifa la Tanzania. Labda mnafanya vipi kusawazisha sheria hizi ziwe sheria moja?
Kwa kweli tumejaribu sana kama wanasheria Africa Mashariki kuhakikisha kuna umoja katika utoaji msaada la kisheria kwa wawekezaji na kwa wananchi kwa jumla. Ingawa bado tuna chamba huru kwa mawakili ambao tunaita Mutual Recognition Agreement ambayo haingeweza kutiliwa sahihi mwaka jana, lakini bado tunaendelea kuyazungumzia. Kwa hivi sasa kama shirika tumetunga chama kinachojulikana kama Leading Law Firms, ambayo ni nafasi kwa kampuni za wanasheria katika eneo la Africa Mashariki kuja pamoja na kuhakikisha wanasaidiana kwa vile kwa mfano shirika la wanasheria Kenya ama kampuni moja ya Kenya wakiwa na biashara ama wakiwa na mteja kule Uganda, basi hawatakikani kusafiri kuelekea Uganda, watakuwa wanashirikiana na wenzao walioko kule Uganda kuhakikisha kwamba mteja wao amepata huduma ambayo inalingana na uwezo wa wanasheria wetu.
Naam, kongamano hili pia linakuja wakati mwafaka ambapo hii leo kunajadiliwa hoja ya jinsia katika bunge la taifa la Kenya. Na vile vile ni wakati ambapo tumekuwa pia na kongamano la uchumi wa majini au blue economy. Tuzungumzie sheria ya jinsia Kenya, labda ukilinganisha mataifa ya Africa Mashariki, hali iko vipi?
Asante sana. Kwa ukweli ni kwamba katika eneo la Africa Mashariki Kenya imepiga hatua kubwa sana Kuhakikisha kwamba haki za kijinsia zimeheshimika. Wanawake nchini Kenya wamepata nafasi murwa katika uongozi, katika masomo, hata katika uchumi.
No, lakini tukilinganisha mataifa mengine kwa mfano Rwanda, Tanzania, tunaona kuwa nafasi ya wanawake iko juu sana. Wanawake ni wengi haswa Rwanda ikilinganisha na Kenya ambapo hadi leo tunapigania thuluthi mbili isiwe ya jinsia moja. Kumaanisha hali ni mbaya katika taifa la Kenya.
Ni ukweli, sitasema hali ni mbaya kwa vile ukitazama miaka zilizopita tulikuwa hali mbaya sana. Tayari tumepiga hatua, lakini katiba ya Kenya inataka serikali ihakikishe kwamba zaidi ya theluthi moja wa jinsia moja angalau wamepata kuwakilishwa katika nafasi za ajira, katika nafasi za uongozi. Na ni changamoto, na kwa kweli ni kwamba hili si swala tu la hesabu.
Sababu kama mawakili na wanasheria, pendekezo lenu ni lipi?
Ningesema si swala tu la hesabu, lakini swala la kuhakikisha kwamba kwa kweli wanawake katika eneo lote nchini wamepata hiyo nafasi. Kama wanasheria tungesihi serikali ya Kenya kutazama mfano uliotolewa na Afrika, Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambayo hivi juzi ilitunga sera ya kijinsia ambayo inaitwa East African Community Gender Policy, ambayo inatoa mwongozo vile serikali za Afrika Mashariki wanavyoweza kuhakikisha kwamba wanawake wote wamejumlishwa katika maendeleo, sio tu katika uongozi wa kisiasa, lakini kuhakikisha kwamba kila mwanamke katika pande zote za nchi na katika pande zote za Jumuiya ya Africa Mashariki amepata nafasi katika uongozi, katika biashara na hata katika hali ya masomo na kadhalika.
Naam, tukirejelea uchumi wa majini au blue economy, labda mataifa ya Afrika Mashariki yako upande gani?
Asante sana. Kwa kweli katika kutumia rasilimali zetu za bara kuu Afrika Mashariki hatujakuwa na mafanikio sana. Katika eneo hili ni Tanzania, nchi ya Tanzania na Kenya ambao wanazo ocean front resources, ambao ni kusema kwamba wao wanao rasilimali za baharini.
Sababu nasema hivyo nikizungumzia labda mgogoro ambao umekuweko, kwa mfano nchi ya Kenya na nchi ya Uganda kuhusiana ziwa Victoria, kuhusiana ni yupi anayefaa kuwa na, au kisiwa ambacho kinapiganiwa na mataifa haya mawili. So labda kama wanasheria, je, uchumi wa majini nyinyi mnaingilia wapi na labda ni sheria zipi ambazo zinafaa kukuweko?
Asante. Kama wanasheria tunayo nafasi na tunayo jukumu la kuhakikisha kwamba rasilimali zetu za baharini zimetumika vizuri. Tukitumia mfano ya mgogoro kati ya Kenya na Uganda kuhusu Ziwa Victoria, kama wanasheria tunafikiria kwamba hiyo ni mgogoro ambao ingetatuliwa kwa urahisi sana kupitia zile sheria ambazo tayari zimetungwa chini ya Umoja wa Afrika Mashariki. Tunayo summit ambayo ndio kilele cha jumuiya, na tunayo Mahakama Kuu ya Afrika Mashariki ambayo ni East African Court of Justice, ambao masuala haya yangewasilishwa na suluhisho litolewe. Lakini bado tuna changamoto kuhakikisha kwamba Ziwa Victoria sio kubwa vile na rasilimali zake tayari zimetumika, tukizingatia kwamba kuna lile magugu pale ziwani ambayo yanahakikisha kwamba hata samaki wenyewe hawezi pata nafasi. Basi tuzidi kuzingatia bara kuu, bara Hindi, ambayo inatupatia nafasi murwa. Angalia nchi ya Japani, nchi ndogo lakini imeweza kutumia sana rasilimali za baharini. Nasi Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi na Sudan Kusini wana nafasi ya kuja pamoja kutunga shirika moja kuu la Afrika Mashariki ambayo inaweza simamia na kuongoza utumiaji wa rasilimali zetu kama za baharini, na kuhakikisha kwamba katika utumiaji haya pia tumezingatia sera na ubora wa mazingira, kwa sababu tukiyatumia vibaya basi vizazi vijavyo havitaweza Kunufaika kutokana na rasilimali hayo.
Sawa, shukran kabisa. Naam Niki, kama ulivyosikia, huyo ni afisa mkuu wa chama cha wanasheria au mawakili wa Afrika Mashariki akituelezea tu kuhusiana na mambo ambayo labda yatajadiliwa hii leo na kongamano ambalo linaandamana na matokeo ambayo yanaendelea kutendeka katika taifa letu la Kenya hii leo. Kongamano hili linatamatika siku ya Jumamosi ambapo kutakuwa na uchaguzi wa viongozi wapya. Kwako studio.